Nini utaniswali juu ya nini? Kuna watu wanapiga vitu hapa wanakataa. Acha nikwambie, hata mimi nimepotea, hata wale wako barabarani nao wanapotea. Sikia, kupotea ni kutokuonekana au kufa. Sikia, wakati mimi sijampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha, nilikuwa karibu na makahaba, wala katika kaya makahaba, nilikuwa nikavuta bangi, nilikuwa nikafanya maisha ya ovyo ovyo. Alafu nilipoamini Yesu Kristo nikapotea mukaya makahaba.
Amen.
Nikaonekana kwa macho ya Bwana. Alafu ninapotembea wandugu zangu wananiambia, "Jameni, mbona ulishakapotea?" Na wajibu ndio, nilishakapotea kule, lakini kuna mahali niko naonekana hususi TV. Haleluya, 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 haleluya.
Mungu akubariki sana.
Mimi najua ziada. Mimi najua ziada. Juu ya nini mimi najua ziada? Ushaona gouvernement nafunga mwenye anajiwazia? Ushasikia Mungu anapinile mwenye alijiwazia? Na niko na haki ya kujiwazia. Kwanza projet yangu ni kujiwazia. Nijiwazie kwanza. Apres nikimaliza kujiwazia, njo ndakamata programu ya kukuwazia na wewe. Haiwezi wezekana nianze kuwazia na mimi mwenyewe sijajiwazia. Patia Yesu shangwe yake. Haleluya. Kuamini ni kupotea na kukaa dhambini ni kupotea. Jamani, ulikataa, unaitika. Leta vyote uko navyo. Alinipinga tangu zamani.
Yes.
Or sitatembea na wenye wananipinga, natembea na wenye wanaelewa.
Yes.
Haleluya. Shida ya wachungaji na mareverend na mitume ni kutaka ufanye kwa kuitikisa watu. Oro Mungu afanyake kwa kuitikisa watu. Mungu anafanyaka ili kila mtu aelewe kunivo yake. Hapa siwezi kuwaelewesha nyi wenyewe, lakini mengine tuyachie Roho Mtakatifu, atawaelewesha zaidi. Haleluya. Wakati mwana mpotevu wa agano la kale, sikia, wa agano jipya alikuwa na conflit na wandugu zake na baba yake, lakini mwana mpotevu wa agano la kale alikuwa naye na conflit na wakubwa zake, lakini hakukuwa na conflit na Mungu. Wote ni wana wapotevu wawili. Mwana mpotevu wa agano jipya akaenda nchi za mbali, na mwana mpotevu wa agano la kale na alipotoka pale akaenda naye kwa nchi za mbali. Na wakati wote waliingia kwenye nchi za mbali, walikutanana na mitihani sawa sawa. Kamata, kamata kila.
Yes, yes.
Kamata. Kamata.
Amen. Amen.
Kama mwenzako alivala plante bien, mwambie unapendeza. Mungu akubariki.
Amen.
Wote wawili walienda nchi za mbali, na wote wawili wakakutanana na mitihani mbili sawa sawa. Mwana mpotevu alipoenda wa agano jipya, huku alipoenda na mali zake. Nilikwambia ya kwamba Yusufu mwana mpotevu wa agano la kale hakukuwa na pesa, lakini yeye alikuwa na utajiri yenye iko ndani ya ahadi za kutafsiria ndoto. Na wakati alikuwa karibu na baba yake, Yusufu hakukuwa mtafsiri ya ndoto, lakini Yusufu aliweza kulota ndoto, lakini hakujua kutafsiria ndoto. Sikiliza bien-aimé, wakati Mungu alijua huyu ni mwana mpotevu, lakini iko tofauti na mwana mpotevu wa agano la kale. Biblia yangu inaniambia ya kwamba Kutafsiria ndoto, lakini Mungu akacreate desordre prophetique, akorogane na baba yake na ndugu yake, kwa sababu pale Kanaani Yusufu alikuwa kulota ndoto, lakini uwezo ya kutafsiria hana. Na ile wakati nilikuwaka nilikala nao pale, nikajua mwenyiko na uwezo wa kutafsiria ndoto ni baba yake na Yusufu.
Amen.
Amen. Mungu akacreate desordre prophétique. Yusufu akatoka pale. Alitoka kama bwana ndoto. Aliangamizwa kwa sababu ni bwana ndoto. Bali korogana na bandugu yake kwa sababu ya bwana ndoto. Lakini mwenye alikuwa na uwezo wa kutafsiria ndoto ni baba yake. Or ahadi ya Yusufu haikumupesa baba yake alimpa wala kanzu. Ahadi ya Yusufu inafungwa katika ahadi za kutafsiria ndoto, na wakati angali karibu na baba yake hawezi tafsiria ile ndoto. Unajua ya kwamba murithi kama murithi angali hai ni mtoto. Mwa ile desordre ya Mungu prophetique. Acha nikwambie mchana wa leo, jioni ya leo, okulila nakwambia hii mwezi ya 4 Mungu atacreate desordre ndani ya familia, ndani ya jamaa, si kwa kukutesa, lakini kwa sababu ahadi yako inakawia, ahadi yako iliahidiwa inataka timilika. Ndio maana ukaona vita, kuna vita unapaswa kukimbia, kuna vita upashe kukimbia, kuna vita unalomba uombe, kuna vita zingine nalomba toka. Haleluya, haleluya. Si kila vita ndio mtu anakimbiaka. Mungu akubariki. Ahadi. Si kila vita ndio napaswa kukimbia. Kuna vita vingine vinahitaji gunja magoti bila kukimbia. Kuna vita zingine zinahitaji mashauri, kuacha pastor. Kuna vita vingine vinahitaji achilia sadaka. Kuna vita vingine ni kuelewa zala na mbango. Sikia, kinachokuvunja moyo hakiwezi kukutia moyo tena. Angalia, hii mswara, hii ni mswara yangu, ni yangu tena, yote ni yangu. Inanitia moyo wakati inanitosha jasho, ikakatika inanivunja moyo. Hata itabakia na hii rangi meisha nivunja moyo. Nataka niambie mtu mmoja, mahali ulivunjikiaka moyo ukaendelea kutafutia kwa faraja, utaumia, utaumia. Asante rafiki yangu, Mungu akubariki. Fasi ulivunjikiaka moyo ukaendelea na kiporo kutafutia kwa faraja, na ile kipande ilibakiaka taishi. Unaye kinachoua waporo ni kujua sehemu Mungu atasaidia. Mungu ashasaidia akakuzala akakupa akili na masikio na masomo na kila kitu. Tumikisha vile. Sikia, ukataka kuenda mbali, nakupa vitu viwili. Mtu mwenyiko nataka aende mbali, kuna vitu vinakuhitajika kuwe navyo. Ya kwanza, usikuwe na sema sema. Kama unataka kwenda mbali mubiashara, mundoa, muhudumu, nyamaza.
Kweli kabisa.
Nyamaza, usiseme seme mingi.
Usiseme mingi. Tuko na probleme ya batu tulibatizaka. Sana ingia umai kumbi akakalibakia anatuletea vita mkanisa. Vita yake haiko ujinga, inatokana na jinsi alibatizwa kenye kabaki. Instruments ziibiwa, instruments zinaibiwaka na wale watumishi maskofu wenye waliendaka batiziwa, mikono ikabakia yulu sa olme, kumbi aliacha kwa ajili ya retour ya kuiba vitu vya Mungu. Kinachoua watumishi haraka sana, wanasema mingi na walishajitia kuna nafasi ya kimungu. Utawaona wako kama vile batalaku, hata kama ameokoka lakini angana tabia ya watalaku. Haleluya, haleluya. Okay, kama na ukwaza njia kwenda mbinguni haiko ILPGL wala Katoi. Njia ya kwenda mbinguni ni kuamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha. Kama unachukia, funga njia yako nisipite. Mwana mpotevu alipo, mwana mpotevu wa Agano la Kale akaenda mbali. Mwana mpotevu wa Agano Jipya naye akaenda nchi ya mbali. Mwana mpotevu wa Agano la Lipya, Biblia yangu inasema huko akatapanya mali yake kwa ukahaba. Mwana mpotevu wa Agano la Kale huko naye mali yake ambayo ni ahadi ya Mungu aliweka ndani mwake, akaingia kwa Potifa, kwa mkuu wa Potifa. Potifa kamupa kazi, na huko kumupa kazi mke wake akamtamani kama kahaba, akamwambia alale naye. Mwana mpotevu wa Agano la Kale akasema ya kwamba, kwa sababu alimwambia ukalala na mie hautaisha kwa Israeli, lakini na hii nyumba yote itakuwa yake. Mwana mpotevu wa Agano la Kale akasema, ahadi niliyonayo si kwa kutawala hii nyumba, lakini ahadi yenye niko nayo ni kutawala dunia nzima na mataifa. Akasema ya kwamba ahadi zangu na pesa zangu sitazipoteza kwa ukahaba, kusudi banipe hii nyumba. Kumbe afadhali niache ahadi yangu ifikie mwisho, ili kwamba pahali nitawale watu mbili nyumba, kumbe ndakuwa source wa dunia yote nzima. Sikia nikwambie, shetani ni wa mzuri, hata kama mnamchapa wanwari, mtatuambia sie wote wanwari tuko ba shetani. C'est possible unite shetani kwa problème, mais vyenye niko nafanya kinasema siko shetani. Pastor John, Mungu akubariki. Ukataka uzale mtoto umpatie jina shetani, hai ni jina, ni jina ninakubaliwa kukata. Seni haiwezi kurudisha na mashine haiwezi ikataa, na wataiandika nwari, bataandika tu chini. Mkasoma pale unaona tu shetani inaenea. Difference iko nini? Probleme haiko jina yenye unateseka nayo, probleme ni matendo ya jina.
Amina.
C'est possible nikuwe Yuda, lakini sitabeba franga na si atoa mtu. Mi natosha ndo watu, mi nawaleta, mais si atoa mtu. Ndonge nikakuwa Yuda haiko problem. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwana mpotevu wa Agano Jipya, huko mali zake akazitapanya kwa ukahaba, na wakati amezitapanya kwa ukahaba zikaisha.
Biblia yangu inasema alipobakia mikono vide akaanza kuhitaji. Sikia, ukasikia kanisa liko na siku ya kuombea mahitaji, ni kanisa mufu. Mkristu ambaye anaamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha hakwake na siku ya mahitaji. Kwa sababu ni gani? Nasema kanisa mfu programe leo mercredi, leo mardi, samedi, ndio vile ni mahitaji, ni kanisa. Unaya tilo mingi ruje wese mingi ni kujishakia. Sikia, mchoko mingi ni kujishakia. Kuvala demita njo nini lete ni kujishakia. Wewe wa watu kwanza huna hata mulungi, iko sawa vile kirta tena wewe ule na kata. Sikia, kukata makiki ni kujishakia, unageuka sasa ule. Sikia, eske mnaniona kotilo? Hivi vyote ni vya dunia, lakini kuwa navyo. Naongea hivi, kilo mingi ni kujishakia, rushe wese mingi ni kujishakia. Eske hapa niko na tilo? Kuko makeup hapa? Na ningelianda kujitia kwa makeup ningeliche.